Nasi bila iana bila kinyongo tumemtafuta ofisa habari ndani ya klabu ya Coastal Union Abbas kuweza kutujuza nini kinajiri ndani ya klabu hiyo, lakini kubwa zaidi Papa MWINYI Zahera kesho tunamuona kwenye benchi.
Kikosi kiko vizuri baada ya kurejea safari, ingawa ilikuwa ni safari ndefu. Tunashukuru kwamba tumefika salama na jana tumeanza mazoezi yetu jioni, na inshallah tutaendelea leo tena na training hiyo siku, kwa sababu mechi itachezwa saa 12:30 kuanzia. Kwa hiyo na leo tutatrain nyakati za usiku.
Labda mara baada ya kuipata sare ya ugenini, kuna kitu chochote ambacho kimeongezeka kwenye timu?
Yes, ni ari pamoja na commitment kwa benchi la ufundi pamoja na wachezaji, kwa sababu tunajua mipango sasa hivi ni mechi za ugenini kuwa na alama moja, lakini kwa mechi za nyumbani ni kuhakikisha by any means tunavuna alama tatu. Kwa hiyo commitment ya kiwango cha juu sana kwa wachezaji pamoja na morali yake ni vitu ambavyo vimeongezeka kwa asilimia kubwa, hasa ukizingatia kwamba wenzetu Mashujaa ingawaje wana ugeni katika ligi, lakini wamekuwa wakiperform vizuri na wana trending nzuri, kwa sababu wako katika nafasi za juu wakati sisi tuko nafasi ya chini. Kwa hiyo ile pekee inatuonyesha kwamba ni lazima tufanye kazi kwa bidii, ni lazima tufanye kazi kwa ari kubwa sana ili tuweze kuvuna hizo alama tatu ambazo tunazitaka.
Na mikakati ikoje kuhakikisha kwamba hiyo kesho mnazipata alama tatu kunako uwanja wa nyumbani?
Kuanzia kwenye uongozi sasa kwa benchi la ufundi na wachezaji, kila mmoja ana wajibu na amewajibika kwa kadri ya nafasi yake, na hiyo imezidi kutuunganisha zaidi, kwa sababu mbali na safari ambayo tumekwenda barani kule, tulianzia kule, umoja ndani ya club, mshikamano ndani ya club na mikakati ambayo imepangwa ndio ambayo imetusaidia kuvuna alama moja, na tunaamini hiyo hiyo pia ndio itakayotusaidia kuvuna alama tatu katika mchezo huu.
Neno lako kwa mashabiki wa klabu ya Coastal Union kuelekea mchezo wa jioni ya kesho.
Hatukuwa na furaha takriban kwa mechi sita ambazo za kwanza. Sasa ni wakati wa kufurahi na sasa ni wakati na sisi kuanza kuenjoy alama tatu katika kikosi chetu cha klabu ya Coastal Union. Kwa hiyo mashabiki kesho wajitokeze kwa wingi, tujiandae kwa ajili ya kufurahi sasa.
Papa MWINYI Zahera tutamuona hiyo kesho.
Lolote linaweza likatokea kwa sababu plani ilikuwa ni kuwa naye baada tu ya kurejea kutoka Mbarali, baada ya kikao cha kujadili mustakabali wa timu, na jana kukaa na kikao tena kingine cha kujadili mustakabali huo wa timu. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba inawezekana kesho tukawa tuko naye katika benchi la ufundi.
Taarifa za Papa ni kama bado zinafichwa hivi.
Ndio maana hata unamsikia hapo.
Hakuna uwazi.
Hapo.
Jamaa anasema chochote kinaweza.
Sasa ukisikia yani mtu ambaye anatoka kwenye klabu anasema kitu kama hicho kwamba lolote linaweza likatokea, wakati ilitakiwa yeye ndo awe wa kwanza kuconfirm kwamba Papa atakuwepo. Yani Tanzania sasa hivi, yani ukiona tetesi imeanza, ujue kuna zaidi ya 90% hapa hilo jambo lina ukweli na linakwenda kutokea. Kwa hiyo
Lakini pia hapo hapo huenda pia na wenyewe kama Papa labda hahitaji kuwepo pale. Kama nake kama klabu ndio ingekuwa imuhitaji, huenda wangeshamwambia bwana, mkataba wa kwako na sisi umefanyaje? Umeisha.
Au anaogopa kuvunjiana mkataba.
nafikiri inawezekana aina ya mkataba ambao aliusaini MWINYI Zahera pale, inawezekana inakuwa ni kipengele, kwa sababu tumeona Tanzania wamekuwa wana ile kariba ya kuingia nao mikataba ya miaka miwili miwili.
Huenda labda kutokana na vipengele, kuna vipengele ambavyo viko humu ndani.
Kwa hiyo inawezekana hapo kunakuwa na ugumu kwamba MWINYI Zahera inawezekana ameweka vipengele kwamba mkitaka niondoke basi nilipeni fedha zangu zote za misimu yote miwili. Kwa hiyo panakuwa na ugumu, na ukiangalia bajeti ya Coast inawezekana hawafikii hilo dau ambalo Mwinyi anahitaji.
Naam. Kwa sababu hata ukiangalia pia wakati anaondoka polisi mpaka inashuka. Walikubali mpaka washuke ndio aachane naye.
Kwa kuiangalia Coastal Union na hiki ambacho kinazungumzwa na afisa habari wa klabu Abbas kwamba saizi mpango kazi ugenini alama moja, nyumbani alama tatu, naona kesho akienda kwa kuanza kupiga chafya.
Alafu mashujaa wana kamsemo kao kwamba kwao kama
Ni moja.
Nyumba yani.
Yaani mimi binafsi naiona mechi ngumu mno.
nyumbani kwetu.